Asanteni sana abantu ba minto mbiamure mbiamure iga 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 iga. Asanteni sana kwa familia ya Mama Teresa, nawaambia poleni sana kwa kumpoteza mama. Najua ni uchungu sana hapa duniani, mtu anakuwa na mama mmoja, lakini baba wanaweza kuwa wengi, au sivyo? Kwa hivyo kupoteza mama ni uchungu zaidi. Katika kitabu cha Philippians 1:21, the Bible says, Apostle Paul said that for to me to live is Christ and to die is gain. Alikuwa anatuambia ya kwamba kama anaishi, anaishi kwa sababu ya Yesu Kristo, na pia akifa atajoin Yesu Kristo. Kwa hivyo mama yetu alazwe pema peponi. Tukimourn mama yetu pia tuna celebrate Senator Onyonka. Senator Onyonka, in the book of Psalms 127, the Bible says that children are a heritage from the Lord. And the same Psalms 127, 3 to 5, the Bible says that blessed is the man whose quiver is full of them, the children. He will not be put to shame when they contend with their opponents in court. Kwa hivyo, kwa wale ambao tunajua, wenye tumeona hapa, tunakushukuru sana. Na tunajua go here and feel the earth. Hata mimi niko na wangapi? Niko na wangapi? Na nataka niongeze wangapi? Asanteni sana. Sasa jambo la pili, mimi nataka kusema ya kwamba serikali ambayo tuko sahizi, hii serikali ni serikali ambayo inadhulumu wananchi wa Kenya. Jana usiku bei ya mafuta ilienda wapi? Juu. Bei ya mafuta ikienda juu inamaanisha ya kwamba bei ya chakula inaenda juu. Na bei ya chakula ikienda juu, kutakuwa na wananchi hata wa kupiga kura. Utakuwa na nguvu ya kupiga kura, utakuwa na nguvu ya kwenda shule. Na tena bei ya mafuta ikienda juu inamaanisha ya kwamba nauli ya gari, ile fare ya gari pia inaenda juu. Katika zile kampuni ambazo tuko nazo pale, kwa kampuni, bei za bidhaa zote ambazo zinatengenezwa kwenye hiyo kampuni zitaenda wapi? Juu. Hata kwenye shamba unatumia mafuta kutransport chakula, unatumia mafuta kutransport fertilizer. Kwa hivyo hiyo bei yote, hiyo pesa yote ambayo inaenda juu inawekwa kwa the final product, na ikiwekwa inamaanisha kwamba bei ya chakula bado inaenda wapi? Juu. Kwa hivyo nyinyi kama wananchi wa Kisii ambao wako hapa na wananchi wa Kenya, mliamka asubuhi mapema kuchagua viongozi wenyu, na mliamka mkijua huyu kiongozi na hawa viongozi watabadilisha maisha yenu, watahakikisha ya kwamba unapata elimu bora, sio bora elimu, kuhakikisha ya kwamba upate matibabu bora, sio bora matibabu. Na uliambiwa kazi ni kazi, na hata hujapewa kazi mpaka sasa. Kazi ambayo vijana wetu wanapewa hapa nchini Kenya na serikali kuu ni kazi ya vijana wetu kukua goons. Walituambia watatupatia kazi, wanaweka vijana wetu kukua goons. Hii serikali iko na over 250, 70, 270 parastatals. Mbona hawa vijana wetu ambao wanawekwa goons wasiingizwe wapewe kazi? Mbona wanataka wapewe tu 1,000 ili waumize Wakenya wenzao? Kwa sababu ya hayo, mimi the only two term yenye najua, nataka niwaelezee. Hapa nikiwaangalia, vijana wangapi wako na kazi hapa?
Vijana wangapi wako na kazi hapa? Kwa hivyo tunasema, wamama wangapi wako na karo ya shule hapa? Wamama wangapi wako na karo ya shule hapa? Kwa hivyo tunasema, wazee wangapi hapa wako na pesa ya matibabu? Kwa hivyo tunasema, the only two term I know, wacha niwaelezee, ni ya kwamba sisi kama watu wa upinzani tutamlazimisha apatie vijana wetu kazi. Tutamlazimisha elimu, gharama ya elimu iende chini. Tutamlazimisha bei ya vyakula iende wapi? Chini. Tutamlazimisha, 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 tutamlazimisha bei na gharama ya maisha iende wapi? Chini. Na akikataa jinsi ambavyo amekataa, 2027, 2027 tutamtoa. 2027 tutampeleka wapi?
Haya, haya.
Tutamfanyia nini? That is the only two term yenye mimi najua ni ile ya kumtoa kumpeleka Sugoi.
Asante Babu.
Wacha kwanza seneta.
Haya.
Hii ni sasa ni Linda Mwananchi.
Haya.
Wacha nikuambie jambo nyingine.
Dakika moja tafadhali kwa sababu ya saa.
Seneta. Jambo nyingine.
Haya, haya.
Huyu Seneta Onyonka kwenye hii Linda Mwananchi tumeteseka naye sana. Tumemeza tear gas naye. Mahali popote tunakuwa intimidated na mambo ya goons. Tunafukuzwa na yeye. Kwa hivyo chochote ambacho seneta anataka, huyu Seneta Onyonka ni mtu ambaye anapenda wananchi wa Kenya na anawapenda nyinyi wa Kisii. Hata Kisumu alikuja, instead of aongee Kiswahili anaongea Kikisii pale kwa rally. Hiyo ni mapenzi, sio mapenzi? Kwa hivyo tunasema Seneta Onyonka, mimi najua unaangalia hapo juu, na ukiangalia hapo juu, Mwenyezi Mungu akusaidie. Hawa wa Kisii, hawa wenzetu wakushike mkono. Fred Matiang'i daktari, huyu si ametosha hajatosha? La mwisho kabisa, katika mrengo wa Linda Mwananchi haina ubaguzi. Umeona Linda Mwananchi iko na principles wengi sana hapa, na katika ile timu ya Linda Ground umeona hakuna watu huko. Wale watu wa ODM walibaki na chama, watu wa Linda Mwananchi walibaki na wananchi na wenye chama. Kwa hivyo dada yangu venye alikuwa hapa Winnie Odinga, nilikuwa nataka nimwambie na ninajua atapata hii ujumbe. You must move away from that pond and come to the ocean. This is where there is life. Kwa sababu saizi hii ODM yenye iko sahi si ile ODM ya Raila Amolo Odinga. Hii ni ODM bandia. Na la mwisho, siku yenye tutakuja pamoja kama principles ambao mmeketi hapa, Linda Mwananchi iko na principles 16. Pale hakuna ubaguzi, hakuna kusema huyu Kibagendi simama, huyu ni principal. Saa zile tutakuja negotiation, tutasema huyu lazima apate kiti yake. Lazima kila mtu ambaye ako Linda Mwananchi, including Babu Owino. Babu Owino will be the next governor of Nairobi. Nataka niwashukuru, tuko tayari kufanya kazi na Matiang'i, tuko tayari kufanya kazi na Kalonzo. Mmeteseka sana Bwana Kalonzo, wewe hata last minute haukukuwa unataka position na tukaoshwa kule. Huyu Matiang'i alikuwa kwenye ofisi, alikuwa amehangaikia pia baba kutujaribu tupate kiti, lakini kwa bahati mbaya yule mwizi alienda mbele yetu. Lakini kama tungeshika tu Chebukati siku ya leo, baba angekufa.
Asante sana. Si ameongea vizuri? Asante sana Babu. Sasa Mheshimiwa Osotsi, nataka uwe mfupi sana.